Yapo mengi kwa sababu kama nasema maisha ya Maalim yote ni mafunzo. Kila nukta ukiichukua unaweza ukaandika kitabu kizima. Kwa hivyo ukaandika vitabu kuhusu maisha ya Maalim na mafunzo yake kwetu. Lakini kwa mnasaba na kwa muktadha wa mazungumzo yangu haya, tangu tulipoanza ziara Unguja, mimi nimechukua mambo machache, mambo sita, kwamba haya tujifunze kutokana na maisha ya Maalim. Katika hayo kuna matatu ambayo alikuwa akayasimamia na sisi tuyasimamie. Katika mengi kuna mangapi? Matatu. Na kuna matatu ambayo hakuwa nayo akiyaepuka na sisi tuyaepuke, wa kuulinda umoja wetu. La pili, Maalim alikuwa mkweli. Kumuenzi Maalim na ni lazima na sisi tuwe wa kweli katika harakati zetu. Na hili zaidi alisema huku, sababu huku chini mara nyingi nyinyi mnategemea sisi tunawatia fitina gani. Mara nyingi wanachama na wafuasi hawana matatizo, lakini hubeba mambo tunawabebesha sisi huku. Kwa hivyo nawahusia wenzangu pamoja na mimi mwenyewe tuko huku, lakini nyinyi mkimuona miongoni mwetu analeta mambo yasiyohusiana na kusimamisha ukweli wetu, basi huyo mkimbieni kama ukoma. Tuwe wa kweli. Maalim hata siku moja hajawahi kwenda kwa huyo akamwambia hivi, huyo akaenda mwingine akamwambia vile, na mwingine akamwambia. Analolisema na kulisimamia siku zote ni lile lile. Huo ndio ukweli wa Maalim. Alituahidi Tibirinzi, mnakumbuka mwaka 87 baada ya kutembea kutoka airport mpaka Tibirinzi, kwamba atakuwa na sisi akiwa ndani ya serikali au nje ya serikali, atakuwa na sisi akiwa ndani ya chama au nje ya chama. Hakuwa na sisi mpaka kaiaga dunia. Aliwahi kutugeuka? Hakutugeuka kwa sababu alisimamia ukweli. Na la tatu la kulishika ambalo ni funzo kubwa katika maisha Maalim na uhai wake ni kinaa ya nafsi. Maalim alikinai. Mwenyezi Mungu alimpandisha kilele cha utukufu, lakini yeye akajishusha chini ya walio chini. Tulikuwa tukimuona sisi tunampenda tunafurahi, lakini unamuona kama umeonana na mwenzako. Alikinai, hakuwa na tamaa ya mali, hakuwa na tamaa ya ulwa, hakuwa na tamaa ya vyeo. Vikija kwake ni utumishi kwetu sisi umma wake. Kwa hivyo kama tunamuenzi na sisi tujifundishe kukinai. Tukikinai tutaweza kuyaepuka mengi. Hayo matatu tuyashike: umoja, ukweli na nini? Kinaa. Na matatu na wahusia na naihusia nafsi yangu, Maalim hakuwa nayo na sisi tuyaepuke. La kwanza ambalo ni kinyume na ule umoja, utengano. Maalim hakuamini katika utengano, hakutugawa kwa misingi yoyote. Ndio maana katoka Mtambwe, lakini Zanzibar nzima ikawa Mtambwe kwake. Hakupendelea wa Mtambwe, wala hakusema nipeni mie kwa sababu natokea pala fulani. Na hata hakuwahi kusema nipeni mie. Sisi wenyewe ndio tulisema wewe unatufaa kwa sababu wewe ni mfano bora miongoni mwetu. Hakutugawa. Safu yake ilichanganya kila mtu, wa kila pembe pamoja na Pemba, wa kila kabila, wa kila asili, wa kila dini. Huyo ndo Maalim. Sasa asije mtu leo kwa sababu ya tamaa zake binafsi na kupenda kwake ulwa na vyeo akatuletea lugha za kutugawanya na kutuparaganya, akatufanya sisi ngazi ya kufikia matlaba yake. Tumkatae, tumwambie wewe hutufai, si miongoni mwetu. Tukatae nini? Utengano. La pili ambalo Maalim hakuwa nalo ni ubinafsi. Tukatae ubinafsi. Na tunayaona mara nyingine binadamu tunateteruka. Mtu anagombea hukuteuliwa inakuwa nongwa, wengine mpaka vyama wamehama, mnakumbuka. Sasa tujiulize, Kwani tuliunda chama sisi kupeana vyeo? Maana kama vyeo walioasisi harakati hizi kina Maalim na wenzake wote walikuwa na vyeo, mnakumbuka nyinyi. Sina muda hapa kuwataja wote, lakini nakumbuka wote na wenzake. Walikuwa, yeye alikuwa waziri kiongozi, wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa wakuu wa mikoa, wengine walikuwa wajumbe wa halmashauri kuu za taifa CCM miaka ile. Walijua wakayaacha yote haya kusimamisha nchi, kutafuta nini? Nchi yetu. Sasa ikiwa wewe umo miongoni mwetu, lakini wewe haja yako ni cheo, basi wewe si mfuasi, si mpenzi, si mwanafunzi wa Maalim Seif, hujahitimu kwake. Kwa hivyo ubinafsi tuweke upande. La tatu katika maisha Maalim hakuwa nalo ni khiana. Tulipomwamini alijiaminisha kwetu, na ndio maana tulitiwa fitna nyingi sana. CCM wako sita, Maalim anakwenda peke yake. Ndiyo, yeye hata angeenda peke yake, sisi tumemwamini yeye, sababu tulikuwa tunaamini hapiganii nafsi yake wala hawezi kutufanyia khiana sisi, akatutia kinyume au aliyokutia kinyume Maalim Seif. Kwa hivyo na sisi miongoni mwetu tuepuke khiana. Khiana sumu ya umoja. Khiana huchochea ubinafsi na inazaa kila balaa na fitna. Kwa hivyo nawaomba sana, kama tunamuenzi Maalim, tuyashike matatu ya umoja, ukweli na kinaa, na tuyaepuke matatu: utengano, ubinafsi na khiana. Tukiyafanya hayo, tutaimarisha umoja wetu, na kazi aliyoifanya kwa nguvu zake zote mpaka pumzi yake ya mwisho Maalim, ya kuitafutia Zanzibar hadhi yake, mamlaka yake na sifa yake kurudi kuwa dola miongoni mwa dola ya ulimwengu, kaianza yeye, itakamilishwa na Othman Masoud Othman. Lakini itafanikiwa ikiwa sisi, maana Maalim fahari yake si ilikuwa ni sisi. Sasa tufanye fahari ya Othman Masoud Othman iwe ni sisi vile vile, na njia ya kuwa fahari ni kuyashika hayo. Kwa hivyo akitokezea miongoni mwetu akiyavunja hayo, hapo hapo mtambueni huyu si miongoni mwetu, huyu analolitafuta, lakini hapiganii lile ambalo alikuwa akilipigania Maalim Seif. Kwa hivyo nakuombeni sana ndugu zangu, yanakuja mengi mbele, tutakabiliana mengi, lakini tutaweza kufanikiwa. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu ataitia baraka nia ya Maalim Seif kupitia kufanikiwa chini ya kiongozi wetu mpya Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mtampa mashirikiano Mheshimiwa Othman Masoud? Mtampa utiifu kama mlompa Maalim Seif? Mtampa mapenzi kama mlompa Maalim Seif? Hebu watakaompa mikono juu. Asante sana Sheikh, maliza kazi yako na mimi nakuageni. Asanteni sana, nimefurahi sana kuwaona.